Bahati nzuri tumekutana na mama yetu, mama mlezi, Mama Mawigi. Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Wema.
Ni kwema tu.
Mamangu we mpole bana.
Kwa nini?
Ah, si unajua ile Kuona mtandaoni na nini?
Content. Sasa ile ni kazi, ila maisha halisi mimi ni mpole sana.
Hivi unapata ugumu kiasi gani kukimbizana na vijana kwenye content, kwa sababu unajua na wewe umo kwenye ile mbarange mbarange za comedy na nini?
Raha ya content, raha ya mtandao, ushindani na mtu. Unapiga kivyako na kila mtu anapiga kivyake. Audience, washabiki, kila mtu anampokea kwa staili yake. Kwa hiyo ndio raha. Sio kama shule kwamba huyu akiwa wa kwanza atakuja wa pili, atakuja wa tatu. Hapana. Hapa tuko darasa moja. Tuko tu wote mtandaoni, kila mtu anakimbizana. Ndio raha tu. Kwa hiyo mimi sipati ugumu niseme. Mimi napambana kivyangu na napokelewa kivyangu, na wao wanapambana kivyao, wanapokelewa kivyao.
Miongoni mwa kitu ambacho kinawavutia watu wengi zaidi ni wewe na Coy mwanao, yani battle la kule mtandaoni so far sasa hivi limezidi kupamba moto. Ile idea ya kwamba mama, mbona kama vile tumefanana, wewe unavaa kama Coy na nini, idea ile ilitoka wapi?
Unajua content nyingi zinatokana na mashabiki zetu. Kuna namna wanamwambia Coy umefanana na mama, mama anafanana na Coy. Basi tukaona kuhusu hiyo tupite tuwape watu kitu wanachotaka. Ndio tukaanza zile content ambazo zimepokelewa kwa vizuri sana.
Lakini kwa upande wako naamini vijana comedian unaishi nao kama walezi, yani kama mlezi wao.
Yes, of course.
Kwa upande wa Coy, hivi bado una nafasi gani kwenye maisha yake kwa kumcontrol kwamba Coy sasa hivi uko wapi, unafanya nini na nini? Kuna hivyo vitu vipo kwa upande wako au unamwacha yeye ni mtu mzima?
Kuna ile mtoto ni mtoto kwa mama akui. Unavyoniona hivi mimi na mamangu bado. Kuna kitu anani control, yes. Yaani kuna kitu anaweza akasema hii sio. Na huu unaniona mimi ni mama, ni bibi tayari, lakini kwa vile bado nina mama ni mtoto kwa mama. Kwa hiyo hata Coy vyovyote vile ni mtoto kwangu. Yaani kuna vitu namwambia hapa Coy sio. Atagoma kwamba yeye ni mtu mzima, sasa naambia no, wewe ni mtoto bado, hiki sio.
Ulishai mara mwisho labda kugombana ile kujibizana na nini, ilikuwa ni lini na kosa lilikuwa ni
Of course watu toto kama una hekima, watoto wakiwa wakubwa sio kugombana nao, ni kushauriana nao. Japo mama wakati mwingine unashauri kwa shinikizo, lakini sio kugombana nao. Huwezi, watoto ni walezi wetu. Na anasema ukizeeka unakuwa kama mtoto. Kwa hiyo huwezi kuwa mkali hivyo unagombana na watoto, hapana, unashauri. Ila kwa sababu wewe ni mama unaendelea kushauri na kushauri mpaka akusikilize.
Ulishai kujutia labda kwa nini sikuanza comedy katika enzi za usichana wangu bado kigoli? Hujai kujutia hivyo?
Kuwa mkweli kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya Mungu labda ninge usingekuwepo hapa. Ingekuwa labda, lakini Mungu mwenyewe aliona kwamba kuwa binti kuwa unasumbua.
Ni kitu gani ambacho kinakukera kwenye industry ya comedy sasa? Kwa sometimes wanarushiana kauli kama siona kwa katika situation gani?
Unajua kwanza ni vijana. Vijana unajua spidi yao ni kali, sio sana mimi mzee. Ndio maana unaona hata kama wachungaji maporini kule, ng'ombe mzee anatembea anakula taratibu, ndama anaweza karuka karuka kwanza akarudi ndiye akaja kula majani. Kwa hiyo wao ni vijana, jambo dogo wanawaka wanakuja juu, lakini mimi nashukuru industry ya comedy ni watu wanaga vinyongo. Utaona wanatupiana maneno, haichukui mwezi wala nini, washapatana. Kwa hiyo mimi Na washauri wakigongana kidogo, lakini haichukui muda, utaona wako pamoja tu.
Swali la mwisho mamangu, najua umechoka. Katika vijana wako wote wa comedy, ni nani ambaye huwaga anakusumbua sumbua sana? Yaani ana ukorofi wake, ukikaa chini ukimkanya kesho haelewi na nini?
Kwa sababu kijana anaweza kumcontrol ni mwanangu tu Coy.
Wengine wote?
Wengine tunakutana tu kwenye content, tunafanya, tunaachana, kila mtu ana mishe zake.
Kuna muda unawakanya wanakosea.
Ana?
Unakuwa unawakanya muda mwingine wanapokosea.
Sana sana, siwezi kuwaachia. Ni watoto tumeanza nao, tumekuwa nao, kwa hiyo siwezi kuwaachia. Nasema nao. Anayejirekebisha anajirekebisha, ambaye hataki basi.